Safi kabisa bwana, mambo vipi guys? Right now I'm in Mavueni, lakini this is breaking news, this is breaking news. Hichi ni kifo ambacho nataka niwatangazie mbele yenu watu wa Mungu, na hii nataka kujumlisha na ile Pastor Ezekiel Odero alikuwa ameweza kuzungumzia taifa la Kenya kwamba kuna baadhi ya vifo vitakuja kutokea. Sasa hichi ni kifo ambacho kimeweza kutokea hii leo kwa huyu dada ambaye anaitwa Jahmby Koikai. Kama mtakuwa mnamfahamu sana, ni influencer, bado alikuwa anafanyaga mziki. Kwa hivyo hii ni breaking news as we speak right now guys. Nataka niwapeleke moja kwa moja kwenye video yake, last video, last moment yake ya Jahmby Koikai, na ikumbuke kwamba tuzidi kuliombea taifa letu la Kenya, tuzidi kuombea kwa sababu mambo ni mengi sana yanatokea, vifo vingi vinatabiriwa kwa namna moja ama nyingine. Mambo ni mengi sana na tusiyapuuze watu wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu huwa wanaonyeshwa, huwa wanaprofesai jambo na mwisho siku linakuja kutokea. Moja kwa moja tuende tukaangalia last moment ya Jahmby Koikai, na ikumbuke kwamba Pastor Ezekiel Odero ameweza kuannounce juzi kwamba vifo vitatokea Kenya, na aliweza kuombea taifa la Kenya kuhusu wananchi wenyewe na viongozi wenyewe. Moja kwa moja, mtu wa Mungu, tusipoteze wakati.
Ed. Kwa nini mnapiga madem na nyinyi machali? Unajua madem hawapigagwi. Na nyinyi mlipigwa, kwa nini mlipigwa kwanza? Waliwapiga habari kwani ndio alianza, si ndio? Unaona nani anasema ukweli? Anasema nyinyi ndio mlianza uchokozi. Eh, unaona, kwa hivyo mademu akawapiga. Kwa hivyo msiwachape juu nyinyi ndio mlianza uchoko. Sawa? Msiweke wanted hata si poa. Si ndio? Si poa. Sawa, lakini mko poa. Hi. How are you doing? Yes, you. Kizungu ngori. Anyway, wasee karibuni to my hood. Leo tuko mtaani kwa sababu nataka kuget maoni ya story na finance bill na hizi story na taxes, na nataka kujua huku kwetu Seti Riruta Satellite Dagoretti South, mi nataka kujua kama Fire Mama Jahmby kinakurambia wapi?